Simba sio moto, Simba wanabebwa, Simba anachukuliwa, Simba anawekwa mgongoni, Simba ambaye anaambiwa yani kama mtoto wa mwisho, yani kama mtoto aliozaliwa njiti inabidi mweke kwenye chupa ndo Simba. Yani kama njiti asiyotimiza umri, yani Simba ambayo kazaliwa miezi 7 hajatimiza umri wa miezi 9, umeelewa, hajakomaa, kaka kwenye chupa, yani analelewa yai ndo Simba. Simba amekuwa kibogoyo, Simba anabebwa, Simba anawekwa mgongoni, Simba amekuwa nyau, Simba sio Simba.
Anakwambia ukibebwa bebeka, na wao kwa lazima wabebwe mpaka wachukue kombe msimu huu.
Unaweza ukabebeka na usibebeke, unaweza kubebeka ukabebeka, lakini kwamba Simba wambebi, yani yeye wanamnyenyekea. Kuna kubebwa kwamba unabebwa kwa kitu kimoja.
Kwanza tarehe 8 itakuwaje MZEE wa Kilinge?
Tarehe 8 mimi nawapa onyo tu Simba, nawapa onyo marefali. Tunaweza tukadunda pale.
Eh?
Tarehe 8 mimi nawaambia winzi wa kutoa mwanga. Marefali nawapa onyo, nazidi kuwapa onyo tu marefali. Tarehe 8 wachezeshe mpira haki bi haki. Marefali tunaishi nao mitaani. Tunaweza tukafikia sehemu mbaya. Nyinyi marefa wengine mmepanga, marefa wengine mmejenga, tunajua mlipo, hamuna nyinyi ulinzi wa kutosha wala nini tukiamua sisi. Umeelewa vizuri? Wasiamue vurugu hiyo tarehe 8, wasilazimishe Simba asuluhu apate sare au aidha afunge Simba, afunge kwa ubora wake na Yanga afunge kwa ubora wake. Ikifika sehemu tunaona kabisa penati kama vitu kama vile kadi nyekundu, ambapo wamejipanga marefali. Kwa kuwapa watu wa Yanga kadi nyekundu wamejipanga. Umeelewa vizuri? Sisi tunataka mpira bila haki. Yanga kashinda, kashinda haki. Simba kashinda, kashinda haki. Hata kama malalamiko yatakuwepo yawe kimchezo, yasiwe kwamba tukubali tukubali. Tutauana pale pale taifa na mtu itakuwa toki hawana ulinzi wa kutuzuia sisi.
Kilinge, tunaamini kwamba Simba, Yanga na waamuzi wanaharibu mpira wa Tanzania.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniuliza swali kama hilo ambalo muda mrefu ilikuwa nalihitaji kwanza nilifikishe katika mbele ya jamii.
Mm. Mm.
Ukizungumza upande wa Simba unaelewa vizuri na waamuzi, yani imekuwa ndugu moja na mpira una yani hata sijulikani kwamba mpira sasa unaelekea wapi, kusema ukweli.
Mm.
Yani inakuwa ligi namba 4 lakini sasa inakuja kuharibiwa na waamuzi. Sasa inafika sehemu inafika too much. Yani mwamuzi anafanya kile ambacho anachokitaka yeye, sio kinacho yani kwamba hatafasiri sheria. Yani anatoka nyumbani kama kalewa au kavuta bangi anaenda kuamua maamuzi aliyotoka nayo nyumbani. Sio maamuzi ya kimpira, kisheria au kanuni. Yani haiwezekani. Mpira unaenda kubaya.
Mm?
Mpira unaenda kubaya na waamuzi wanaharibu mpira. Inafika sehemu.
Wanasema sio kwa Simba, hata kwa nyinyi upande wenu wa Yanga pia mnakuwa ndo wale wale ambao mnaharibu mpira wa Bongo.
Ukitaka kutathmini kusema kwamba sisi ndio wale wale ambao tunaharibu mpira wa kibongo, swala hilo kwamba haliwezekani au linawezekana au siwezekani. Naweza kusema hivyo.
Mm.
Ukitathmini mechi zote za Yanga safari hii ambao za Yanga na chukua za Simba, tafuta makosa, tafuta makosa.
Mm. Ya kibinadamu.
Amba haitakosekana kukosa kukuta makosa. Umeelewa vizuri? Lakini angalia ushindi wa Yanga, angalia ushindi wa Simba ambao na uangalie marefari, yani ni timu gani ambayo wanapata favor kabisa kutoka na pointi 3. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa sababu Simba ukiangalia kila mechi lazima baada ya kuchambua mpira, nyewe wachambuzi au waandishi wa habari kuzungumza mpira, nani kacheza vizuri, wanaanza kutafuta makosa ya marefari. Kwa sababu ya nini? Yaani marefa ndo wanahusika asilimia kubwa kuharibu mpira na kutoa katika mchezo na kuipa pointi 3 Simba. Wewe angalia swali lako la kwanza umeniuliza kwamba wana waamuzi ambao waliochezesha mpira jana inaonekana kwamba kweli wanaharibu mpira kati ya Simba na waamuzi ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Jibu lake kwamba wewe umetoka nalo swali hilo, maana yake unaona ni kweli kitu ambacho kinachoenda sio kizuri.
Mimi nimesema Simba, Yanga na waamuzi kwa ujumla. Yes, sijasema masuala ya Simba na waamuzi.
Hivyo
Nimesema klabu hizi mbili ambazo zipo tunaziangalia sana hapa Tanzania na waamuzi mnaharibu sana mpira wa Bongo.
mpira waamuzi wanahusika kwa sababu, lakini wanahusika kabisa. Mimi naweza kusema TFF wenyewe.
Mm. Kwa nini TFF?
Wanahusika kabisa kwa sababu wao ndo baba, wao ndo mama, na waamuzi wanaona wanapoharibu wanaona wanachokifanya wanakiona, umeelewa?
Mm.
Ukizungumza waamuzi wapewi pesa ni ndogo, ni uongo ambao mtu anaweza akapanga tu kwa sababu pesa hata wewe, yani mimi nikulipe hapo leo milioni 10, aje mtu akupe rushwa wa milioni 20, wewe utakosa kupokea. Ni kitu ambacho yani hakiwezi, kwa sababu nimewasikiliza wachambuzi wengi wanazungumza waamuzi wanapewa hela ndogo, wanapanda basi kutoka hapa kwenda Kigoma, alafu hela unayopata unakuta 500,000 600,000 haiwatoshi.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Hakuna mwanadamu anaweza kumtosha hela. Kwani Fei hajapewa milioni 4 pale Yanga Afrika akasema zimtoshi?
Na aliko huko. Si anajua kabisa.
Afu nasikia anataka rudi Yanga Afrika, mnamtaka mbadala wa Aziz Ki bwana harusi.
Unajua Fei ni mchezaji ambaye mimi siwezi kumkataa kusema mchezaji mbaya. Umeelewa? Utakuwa hujui mpira katika Tanzania. Ukisema Fei mchezaji mbovu mbaya, mimi akirudi nitampokea. Alirudi Nyonzima katutukana, nani huyu Mitacha naye katutukana karudi bana. Umeelewa? Nyonzima karudi, Morrison naye karudi. Kila mtu anayefanya vituko kurudi. Ndio maana inafika wakati mimi jezi yangu siwezi kuandika mchezaji mgongoni hata siku moja. Atafanya jambo la kuniuzi.
Unaiandika mzee wa Kilinge.
Mimi naiandika mzee wa Kilinge tu basi, au kama nimeshindikana nimwandike jina la mamangu basi tupete, au babangu au la mtoto, kwa sababu mchezaji wakati wote atakufanya kitendo cha kukukera ambayo hata jezi yake kuivaa wewe utapata shida, yaani utaona shida.
Asa akirudi Faisal mtampokea Kilinge?
Nampokea mikono mia, mikono mia kabisa, mimi nampokea tena nafurahi. Na ukitaka jambo la maana ambalo la kunifurahisha mimi, arudishwe yule, arudishwe aje,
Aziz Ki anaondoka, nasikia mbadala wake ndio Faisal Salum Feitoto.
aondoke tu. Unaona bana, kwa sababu waliondoka wengi, na yeye kama anaondoka auzwe, aondoke. Umeelewa vizuri? Yeye alichotufanyia kinashu, yaani kama anaondoka alichotufanyia, unaona bana, tunasema alhamdulillah, katufanyia, na wewe katimiza wajibu wake, na sisi tumetimiza wajibu wetu kwa kumpa pesa, mshahara na marupurupu na kila kitu. Aondoke, na tukimuuza tunachukua pesa kwa sababu ana mkataba.
Umemwonaje shemeji?
Nani shemeji? Shemeji kafocus sana masuala ya nje sana. Shemeji kafocus sana masuala ya nje.
Kwa nini masuala ya nje?
Unamuona kabisa. Unajua ni kweli tu bwana, kiwango kidogo unaona bwana akilizishi.
Wanasema mshukuruni Hamisa Mobetto kwa sababu atamtuliza kaka yenu.
Hakuna cha kutulizana. Mimi swala la ndoa kwanza ninawapa pongezi. Kwanza nikirudi kwenye ndoa. Ndoa ni farasi. Mimi nawapa pongezi, wamefanya jambo la maana kuliko kutembea tembea tu. Umeelewa vizuri? Inafika sehemu Hamisa kadhaa, kapuyanga, kajua mabaya na mazuri. Imefika sehemu alhamdulillah, Mungu kampa leo mpa leo mchagua. Unaona bana, mimi hilo sina no doubt. Natakia maisha mema, wapate watoto wengine, Aziz Ki apate watoto wengine, Mwenyezi Mungu amjalie waishi vizuri.
Tubaki na mbegu Tanzania.
Unaona yeye azae mbegu ambayo Burkina Faso aiache hapa. Sio kukuruka kukuruka hivi hivi, aache doa. Lakini tukirudi katika upande mwingine, haya mambo mwaka huu mimi ninashindwa kuyaelewa. Unaelewa? Unajua watu wengi waongee wananungunika pembeni. Wanafiki, watu wa Yanga wengine wanakuwa wanafiki.
Kwa nini?
Umeelewa vizuri? Wanakuwa wanafiki kwa sababu unajua ndoa ni kitu ambacho mimi nishokielezea tayari. Umeshotoa pete, umeshovesha nani, umeshotoa mahari, umeshooa, basi misherehe tu. Unaona Aziz Ki katoka kwenye heka heka siku ile kutoa mahari. Umeona kiwango cha Aziz Ki pale. Umeelewa vizuri? Kiwango cha Aziz Ki kwenda mechi ya Singida.
Singida.
Hebu niambie wewe, kiwango kilikopopua kabisa kile. Umeelewa? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu katoka kwenye heka heka. Unaona bana? Sasa mtu mpumzishe.
Lakini pia jana ameshinda kwenye sherehe usiku kucha, ana mechi na Mashujaa ugenini.
Unaona? Mimi naangalia tu kwa sababu nini? Kuna watu wakipewa maiki kama hiyo waongee, wao wanaongea tu, hawataki hata kuongea ukweli. Wao wanaongea, wanasubiri baadaye kishaharibika, wanamwataki engineer. Hapa sasa hivi tunyoshane sasa hivi. Wachezaji wafike sehemu wajue sisi mashabiki tunaumia huko mitaani. Tunahitaji sisi ili kombe, wafike sehemu wajue hilo jambo.
Kwani kombe mna dalili ya kulipata kweli?
Kombe litapatikana tu. Unaona kama Zaidi wewe tu njia ngumu itapitika tu. Zaidi wewe njia ngumu itapitika. Umeelewa vizuri?
Simba amekuwa moto kweli kweli.